Tafadhali sana, hapa mahali hata maji ya kuswalia yenyewe huwa sisi kwetu ni shida. Ni ungoje kwanza maji enda kachukuliwe kipindi cha alfajiri, basi wewe ukiswali alfajiri adhuhuri, wakati mwingine mtu anachelewa kwenda kuchota maji mpaka uswali alasiri na adhuhuri pamoja. Kwa hivyo hicho kisima kikiingia hapa itakuwa kwetu ni faradhi kubwa kuhusiana na swala zetu tunazoswali. Ndicho kitu ambacho kwa kuwa hicho tunakihitaji. Na hata kama kuna msikiti pia vile vile ukijengwa, hii hapa ni barabarani, hapo kwa nitaswali mimi na familia yangu, na hata hawa walioko hapa pia nao watakuwa tunaswali pamoja. Na hata mgeni wa Mungu akipita njia akiona msikiti lazima ataingia naye arukuu apate kipindi chake cha swala. Kwa hivyo tunaomba hivyo kama vinawezekana, Mungu akitujalia.
Kwani msikiti wa karibu uko kilomita ngapi kutoka hapa?
Kutoka Witu mpaka hapa ni kilomita 7. Sisi Juma mpaka mtu uondoke saa 4 ndio uondoke apate Juma saa 7. Lakini ukiondoka kama saa 5 ukifika kule unaona watu hata tayari wamekwisha kukimu na swali. Kwa hivyo hapa tukipata kitu kama hicho, hata kama ni Juma tunaenda mbali, lakini wakati kipindi cha swala, hizo swala 5 za siku ambazo kwa kutoka siku ya Jumamosi mpaka siku ya Alhamisi, hiyo Ijumaa ndio tutaswali kule, lakini alasiri lazima tuswali huku. Kwa hivyo vitu kama hivyo ndio vinatusaidia sisi Waislamu ili kujimudu kidini.
Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.